Labda nikuulize kama unafahamu anything to do with Mwanza. Mwanza. Mwanza.
Mwanza. Mwanza nishawahi kwenda katika harakati zangu za kujitafutia maisha. Nilienda kweli hadi kupanga nilipanga, yes. Lakini nilienda kwa ajili ya kampuni zizi, ila hiyo kampuni nilivyoenda kuna vitu sikuona kama viko sawa, kwa sikufanya kazi. Nilikuwa nimeshapanga na chumba, nilitoka Dar nikaenda. Kwa mwisho wa siku nikaamua tu kurudi Dar kupambana na huku, kwao nikaendelea na kampuni yangu nyingine huku na maisha yakaendelea. Ila Mwanza nishawahi kufika nikaishi kama mwezi mmoja.
So hata
Eh,
lakini ulikuwa umeshapanga hata na chumba.
yes, na nilikirudisha. Ila nilipanga chumba, nilianza kama maisha yangu binafsi. Yes, exactly, yes.
What was the problem?
The problem was, yani kile nilichokifuata hakikwenda kama nilivyokitarajia. Kwa nikaona nisiforce vitu nikapoteza wakati, sababu nilikuwa bado sikuwa naingiza ila nilikuwa ninatoa. Niliingia gharama ya kupanga, gharama ya vitu, lakini at the end nikaona kwamba kupoteza kupo, lakini nisikubali kupoteza zaidi, ngoja nirudi Dar nyumbani makazi, ni kule nitafanya, nitapata kampuni, nitafanya maisha mengine. So nikarudi kweli huku nikawa nafanya kazi kwenye kampuni nyingine, though najiona sijafika, yani inside of me najiona hapa nilipo I need somewhere else. That's why namuomba sana Mungu, yani hivyo, na naamini kwamba neno la Mungu linasemaje? Muaminini Mungu, waaminini na watumishi wake. That's why I'm here.
Na nikwambie kwa nini Mungu amenipatia kuhusu Mwanza experience na wewe.
Nisaidie Baba.
It is because Mungu anataka wewe ujifunze kukuwa grateful.
Amen, amen, amen.
Kwa sababu wewe unaongea kuhusu kazi. Kuna dada sahii anateseka, hana kazi, uko njiani analala.